Kwa jina wengi wananifahamu, naitwa Paulo Petro Kimiti. Nimekuwa mbunge wa miaka mingi hapa na wengi tumeshirikiana wote pamoja. Na kwa sasa wote mnafahamu ni mwenyekiti wa taasisi ya kumbukumbu ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kumbukumbu ambayo inatufanya sisi Watanzania tuendelee kukumbuka yale yote mazuri aliyotufanyia, ambayo yatafanya tuendelee kumwenzi na kumkumbuka baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ambaye ndio baba wa taifa hili. Sasa nikaona niseme mawili matatu. Sisi kama taasisi tumekuwa kila wakati tukiwaomba Watanzania wasimsahau. Tunapofanya sherehe yoyote tuendelee kumwomba baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aendelee kutuombea naye huko alipo. Kwa sababu wote mnakumbuka siku anapofariki alisema nchi itaendelea kuiombea. Na bahati nzuri wote mnafahamu viongozi wa kanisa Katoliki wameanza kumuita mtumishi wa Mungu. Na hiyo ni hatua ambayo itamfikisha kwa kuitwa mwenye heri na baadaye mtakatifu. Sasa mimi na wenzangu tulipoamua tuanzishe kumbukumbu ya baba taifa, tulikuwa na malengo matatu. Lengo la kwanza ni kwamba baba huyu alipotuletea uhuru, tuliishi kwa amani, utulivu na umoja. Ni jambo muhimu sana. La pili, alitaka wote wa Tanzania wajione kitu kimoja bila kuwa na tofauti ya kabila au dini. Lakini la mwisho, alitaka tuwe na maendeleo endelevu kwa watu wote, sio wengine wakawa matajiri sana, wengine maskini sana. Hayo yote ndiyo maana tumeamua sisi ambao tulipata bahati ya kuwa viongozi wakati wa enzi zake, hatuwezi kumsahau baba wa taifa. Lakini katika kipindi hiki ambacho tunataka nchi yetu endelee kuwa amani na utulivu, nataka niombeeni sana katika kipindi cha kuelekea sikukuu ya Christmas na mwaka mpya, naleta falsafa ya sa, se, si, so, su, na nitawaambia ni maana yake. Sa maana yake ni kipindi cha kusali sana, sali sana. Se maana yake pata nafasi ya kusema na Mwenyezi Mungu. Kuna kusali cha kwenda tu na kwenda kusali, lakini se maana yake sema na Mwenyezi Mungu. Unasema na Mwenyezi Mungu ukiwa peke yako. Baba, nakuomba unisamehe dhambi zangu na kuomba unisaidie katika hapo. Unasema na Mwenyezi Mungu, sio sala ya kwenda kanisani tu. Lakini si maana yake sikiliza neno la Mungu. Nendeni makanisani, na wenzetu Waislamu nendeni misikitini, muendelee kuiombea nchi hii. So maana yake soma vitabu vitakatifu vya Mwenyezi Mungu. Kuna Biblia takatifu na Korani tukufu kwa Waislamu. Msije mkasahau, vitabu vina maana, vinatupa hekima ya kuendesha nchi yetu vizuri. Tuendelee kuishi kwa amani na utulivu. Lakini su ile ya mwisho ambayo nilikuwa naitumia, maana yake omba suluhu. Omba suluhu kwa Mwenyezi Mungu kwa yote tuliyofanya. Kama tumekosea, atubariki, atusamehe. Tuendelee kuishi kwa amani, na mwaka ujao utakuwa na amani na utulivu kama tutazingatia misingi ambayo nasema. Kwa hayo yote na waombeni Mwenyezi Mungu awasaidie. Muwe na Krismasi njema na mwaka mpya wa 2024 ambao tuna imani tuzingatie hayo, utakuwa amani, utulivu, maendeleo ya watu wote, hasa Wanarukwa. Tusisahau hayo niliyoyasema. Mimi nawatakia kila la heri. Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki, tuishi kwa amani, utulivu na umoja. Asanteni.